Asubuhi. Nitumie fursa hii kuwakaribisheni kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lengo la kuwaita wanahabari hapa ni kutaka kueleza na kufafanua mambo ambayo mmekuwa mkiyaona yakizunguka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimekuwa nikipata simu nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, ndugu jamaa na marafiki, wakiniuliza kunaendelea nini au kumetokea nini hapa Mwanza. Sasa kwa kuwa siwezi kumjibu kila mtu mmoja mmoja, nimefikiri ni vizuri mwanzo nilifikiri ni ingetosha baada ya ofisi yangu kuwa imetoa tamko au press release, lakini nafikiri ni vizuri nikafafanua machache kuhusiana na kadhia ambayo mnaiona ikizunguka hapo jana. Ndugu wanahabari, jana nilikuwa kwenye ziara ya kikazi wilaya ya Misungwi na wilaya ya Kwimba. Nimefika hapa mjini muda kama saa 10. Nikaingia ofisini. Nikiwa hapa ofisini saa 10 kama na nusu nilipigiwa simu na mmoja kati ya vijana wa Pamba Jiji ambaye ni mhasibu wa Pamba Jiji, anaitwa Regan, akiniomba, mkuu, tunaomba utusaidie. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akasema sisi tuko hapa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, na kwa bahati mbaya timu ya Simba imeingia hapa kama kanuni inavyoelekeza. Sasa milango yote imefungwa hapa CCM Kirumba na makomando wa Simba wametukamata, wanataka kutupiga na kutujeruhi. Kwa hiyo tumekimbilia kwenye vyumba juu vya VIP, na hivyo makomando hao sasa wanavunja madirisha, vioo, lakini pia sasa wako kwenye attempt ya kuvunja mlango. Wakifanikiwa, maana yake watatupiga na wanaweza wakatujeruhi. Kwa hiyo mkuu, tunaomba msaada wa jeshi la polisi. Sasa mimi nilifikiri kwamba nikiwaagiza tu polisi wakaenda eneo la tukio bila mwenyewe kwenda kuangalia, baadaye inaweza ikaleta commotion kubwa endapo polisi watatekeleza majukumu yao bila uweledi. Kwa hiyo nikafikiri ni vizuri niwepo nione tatizo ni nini, lakini pia nitumie busara kuzungumza na viongozi wa Simba wawaachie wale vijana, wawakabidhi kwa jeshi la polisi ili waweze, kama wana kesi nao waende polisi. Kwa hiyo mimi nikatoka na dereva wangu, na nilikuwa peke yangu tu, mimi na dereva. Tumefika pale, geti la uwanja wa CCM Kirumba limefungwa na kukawa na washabiki wa Simba pale, tunataniana kwa muda mfupi. Nikawaomba yule mlinzi aniitie kiongozi. Mimi sikuwa na nia ya kwenda uwanjani wala sikuwa na nia ya kwenda kuangalia mazoezi ya Simba, kwa sababu mimi ni mgeni rasmi wa mchezo wa Simba siku ya leo. Kwa hiyo ninakwenda uwanjani kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu zipi? Kilichonipeleka ni kazi yangu. Kwa hiyo yule mlinzi akagoma kufungua mlango. Alipogoma kufungua mlango, hata tu kutoka ili tumueleze dhamira yetu ni nini. Kwa hiyo tukalazimika kumtafuta meneja wa uwanja ili aje awashawishi wale viongozi wa Simba walioko ndani, mmoja wapo atoke nje ili tumueleze kwa nini tuko pale. Wale viongozi wakagoma pia kumsikiliza meneja wa uwanja. Nakumbuka ndani ya uwanja pia kulikuwa na mameneja wawili wasaidizi. Tukawapigia simu kwamba wawazungumze na viongozi wa Simba watoke nje wasikilize hoja iliyopo ili kurescue ile situation ya wale vijana ambao wamekuwa withhold ndani ya ukumbi. Kwa hivyo wale pia wakawazuia, wale makomando wa Simba wakawazuia hao mameneja wasaidizi wa uwanja. Kwa hiyo jitihada za meneja zikagonga ukuta na jitihada zangu zikagonga ukuta. Sisi hatukuingia ndani ya uwanja kwa sababu mlango ulifungwa na hatukulazimisha ufunguliwe. Tungeweza kutumia nguvu, lakini tuliona si busara kwa sababu timu ya Simba ilikuwa inafanya mazoezi na ni mazoezi ya kikanuni. Na mimi nilijua kwamba endapo nitaingia ndani ya uwanja wakati timu ya Simba inafanya mazoezi, wangenituhumu kwamba nimeharibu mazoezi yao. Kwa hiyo sikutaka kuingia ndani ya uwanja, badala yake tuliwaacha wamemaliza mazoezi. Walipokamilisha mazoezi yao, na Ahmed Ally kama ni mkweli aseme kama ninachokisema ni cha uongo. Walipokamilisha mazoezi yao, tukamwomba meneja achukue extra key, akaenda akafungua mlango wa uwani ambao ni mlango wa dharura.
Polisi mmoja asiye na uniform akaenda akawatoa wale vijana watatu wa Pamba akawakabidhi kwenye mikono ya jeshi la polisi. Baada ya hapo vijana wale wakachukuliwa kuelekea polisi. Lakini kwa sababu kulikuwa kumeripotiwa uvunjaji wa madirisha ya vioo vya VIP, kwa hiyo polisi wakamkamata komando mmoja wa Simba ambaye alihusika na uvunjaji. Na klipu za huyo kijana akiwa anavunja hayo madirisha ziko hapa, nimeletewa. Kwa hiyo akakamatwa. Katika hatua za ukamataji,
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.